Priscilla Waimani ameweza kukuja na kuexpose venye Naomi Gathoni alikuwa anaenda kukoni wa Kenya. Pia ameweza kutoa video ya kitambo. Nataka usikize, ametoa video ya kitambo ya Naomi Gathoni wakati alikuwa anachangishiwa last year. Alafu hiyo time alikuwa na jina ingine, alikuwa anajiita Miriam. Sasa unajua hapo sasa mambo, nitawachezea hiyo video ya last year, hiyo niko nayo. Hiyo lazima niwachezee, niko nayo hapa. But wacha tusikize kwa nini Priscilla Waimani walikosana na Naomi Gathoni ili Naomi Gathoni akamzimia simu. Tujue kama Priscilla alikuwa anataka kukon Naomi ama huyu mama ni psycho kiplani. Anaweza kuwa ameachilia kawaya mahali fulani na hatujui. Hebu tusikize hii story.
Ndirenda gũtinda ngĩaria kaũndũ kau tondũ ndirenda gũtinda ngĩinamia ngoro.
Ĩhĩ niĩ yaku nĩ yakwa yainamanirio hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene, niĩ ona nditindaga ngĩka atĩa no Akenya rĩ, Akenya nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩragwĩkire matharau marĩkũ?
O nĩ haha rĩ, nĩ haha twarĩ kwa Kameme. Nĩ haha. Okay, nĩ haha twarĩ Kameme ĩ
Ĩĩ.
na nguo ĩrĩa ndekĩrĩte.
Ehe.
Arabu ũguo. Rĩu nĩwona arabu tũgĩcoka ningĩ tũkĩambata kũrĩa.
Mhm. Nguo ĩrĩa wekĩrĩte yarĩ na kĩ?
Arabu andũ mabatiĩ kũni understand atĩrĩrĩ,
Nguo yaku ĩ yarĩ na kĩ?
Ndĩrauga atĩ gakuo gakwa gatiarĩ kega tondũ nĩko ndekĩrĩte hĩndĩ ĩyo.
Ĩĩ.
Na nĩwona noko ningĩ ndacokire gwĩkĩra.
Ĩĩ.
Okay. Kulingana na venye mi naona, Naomi anasema alifanyiwa madharau na Priscilla Waimani because Naomi hakuambiwa achange nguo na Priscilla. Ati hiyo ni madharau. Wacha sasa niichukulie in another way. Okay. Tumepatana na wewe na sikujui, ulikuwa yesterday na nguo fulani kama hii yangu venye tu nilikuwa jana. Alafu sasa leo ukanipata na hii nguo, unakuja kuniambia ni change kama nani kwanza? Kitu ya pili, maisha ni yako. Mbona nikuambie venye utavalia hivi na umekuwa ukilala nje kwa police station na places zingine? Najua maybe hata uko kwa situation mbaya. Kitu ingine, Anita Alex ule wa uko JCM alikuwa amenunulia Naomi nguo 20, 20 nguo 20. Hizi nguo Naomi aliambiwa endea hizi nguo. Naomi akakataa, akasema sitaki hizo nguo, zinanipeleka kwa shetani, hizo nguo ni za energy harvesting, because zimeunganishwa na kiengei, oh, hizo nikivaa sasa nitapotea, and a lot of stories zenye hazikutumekia sense. Ndio tukafanya uchunguzi tukakuja kujua kuna pasta ambaye ana guide Naomi na anamuitishanga pesa akichangiwa. Naye Naomi because ako manipulated na hako straight kabisa, kuna kawaya mahali inafanya hivi tingori tingori tingori, kuna hiyo kawaya. So kuna time inafikia Naomi zile pesa zote, ile information ako nayo, anaenda anaambia pastor. Pastor anamwambia na lazima utaleta geshuje. Unajua ukitoa hii pesa sasa utapata mamilioni ya pesa, na hawa watu wanataka kukuibia, wanataka kukusacrifice. Hii pesa ilete kwa kanisa tuiombee ili sasa usitolewe kafara. Hey my guys, ũka haha pastor ũcio pastor nĩ ta mũbuthu mũtwe, because why take advantage of a person like this? Now, wacha niwachezee video ambayo italeta shida sana. Wadau, kido mwaka muhetuku ya last year. You know last year tulikuwa so focused. Tulikuwa so focused na uhondo ya Triza mamake Muraya, hatukuwahi jua hizi story. Tena tukachafuliwa na kanisa la JCM, so hatukuwahi jua hizi maneno. So ihĩ cia Wandahuhu pale on Facebook waliendanga wakachukua huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Naomi, lakini hiyo time alikuwa na jina tofauti, wakamchangishia na niko na evidence, the video. Tuacha tuone nini ilikuwa ina happen, huh? Ni nini?
Unasema aje mama?
Ngai,
Ndĩraigua ngeneire Ngai wa Isiraeli.
Sema na Kiswahili.
Mimi nasikia tu nimefurahi. Nashukuru Mungu wa Israeli maana ametukumbuka. Nasikia tu kunyenyekea na kumwambia asanti. I don't know what to say, but I thank God.
Poa, Kikarati wewe unasema aje baba?
Thank you.
Ni vizuri niongeze hata Kikarati alikuwa hapo, lakini hata nyinyi mmejionea huyo ni Naomi. But kuongea tu ukweli, hiyo time alikuwa nakaa alikuwa na meremeta yani. Sitaki kusema venye mna juu nyinyi mnakuwa roho mbaya na unaweza kata kata video mseme nilienda kusema vitu zingine. But hapo alikuwa nakaa at least life haikuwa mbaya vile kama sai. Sai amekunjana uso ni kama she is going through a lot, hata wewe unaweza ona. Hata kaa hiyo siku alikuwa na gadhaa gari kwa kichwa, kaitwa gadhaa gari. Hakuwa mbaya vile. Uso ya mtu inaweza kuonyesha huyu mtu kama ako no, yani ile normal. Sitaki kutumia hiyo majina, lakini unaweza ona difference. Hebu tusikize.
Kwa support yenu, tunawapenda sana. Sasa hawa watu, their life has been changed today because of your support. God bless you so much.
Asanteni sana mafans wetu, tumeshukuru hata wenye wanaendelea kuwa support. Nyumba tumepata, tumelipa miezi 5, so watoto watakuwa safe na watakuwa wakienda shule wakijua mahali watarudi jioni.
Thank you, Ecomat.
Mimi Bishop Kamango, the mission.
Wadau, information is power. So wakati wote ambao mlikuwa mnazunguka huku mnaropokwa, mnasema kila maneno, hamukuwahi jua that Naomi kuna siku alikuwa amechangishiwa pesa pale TikTok. The TikTok fraternity iliungana, wase wa TikTok walimchangia dopoa. But saa hii amekuja Facebook kukuja kutucomplainia, "Oh, I didn't give even a single dime." Who are you telling? Hukupata doo yoyote? Okay. On Thursday ulienda Inooro ukachangishiwa more than 105K. That's a lot of money. Hiyo pesa uliitumia kufanya? Ulipelekea ule pasta wako mtiaji. Huyo pasta anakutumia hivi ka ukahaha. Because me hainimake sense. Akina Kamango wametokelezea hapa wakasema walimlipia nyumba miezi 5. That is last year. Na wakampatia 180,000 Kenya shillings. 180. So hata kaa wewe ni wazimu, hata kaa wewe hunanga akili, niambie umepatiwa 180,000 uende kulea watoto wako. Hizi pesa zote ukachukua ukapelekea pasta wako because pasta wako alikudanganya, "Oh, utaingizwa kwa Illuminati, hizo pesa zitakufanya utolewe kafara." Hey! I think before Naomi achangiwe tena, anafaa aende angaliwe the mental capability, because mi naona either ako depressed, lakini huwezi kuwa depressed 2 years. So ako na condition inaitwa bipolar, venye mi naangalia naiona. Mara anaenda anazima stimu because hii sasa last year ukachangishiwa 180 na ulikuwa umelipiwa miezi 5 nyumba, na hiyo do ukaitumia venye. I see the problem where it is. Huh? On Friday jioni, wakati Priscilla wa Imani walienda kupeleka Naomi kutafuta nyumba, Naomi alikuwa amepatiwa shilingi 100,000 na Adama wa Mathibea. So wa Mathibea alikuwa amejitolea ili asionekane roho mbaya. Hey! Amejitolea vizuri, alafu anaenda anapata ako at the center of this particular conundrum, the center of this particular chaos. Naomi anaenda anasema, mi nataka nyumba ya ngiri thate. Ngiri thate na hunanga hata kazi, utakuwa ukilipa hii nyumba na nini? Umechangishiwa pesa, wewe unataka Nyumba, you know venye Nairobi iko, unalipa 2 months ya advancement ama 1 month advancement. So alafu unalipa rent sasa ya mwezi moja. So utalipa miezi 3. Miezi 3 ni ngiri 90, 90K. Na amechangishiwa 100,000. Hajanunua viti, amekataa gift ambazo alikuwa anapatiwa. Wacha saa nitaje brands, ha? Because brands ziliweza ku come through na ku fall for this particular story which umekuja kujua ni bullshit, ha? Morage wa Modern Pacific alikuwa amejitolea kubariki huu mama viti na vitanda free of charge. Akazima simu akasema hataki viti za Modern, ataingishwa kwa Illuminati pia. Anita Alex akajitolea. Hey! Kukuwa na roho nzuri saa zingine mi naona ni the worst thing to ever happen. Unaenda boutique unanunua nguo moja moja, na nguo moja alikuwa amenunua zile za 2500, akanunua nguo 20. Nguo cia 50,000. Abariki huyu mama because amekuwa akilala on the streets. Alafu anaambiwa kaa na manguo zako na huko. Kuna bloggers ambao walikuwa wamejitolea kufollow for this story like kama Kamau wa Toria. Kamau wa Toria hakuwa amelala sijui siku 2 akifuatilia hii story. Amezunguka wakiwa na Priscilla, wanaenda Kameme interview, Inooro interview, kila mahali. You know, ukipata mtu ambaye anaweza kushika mkono because anajuana na brands nyingi, brands endorsement, na because anajua na hizi brands anaweza ongelesha hii na hii ikupatie kitu fulani. Huyu mama kaa angekuwa mpole, huyu Naomi Gathoni angekuwa mpole, saa hii hata angekuwa influencer saa hii tunavyoongea. But yeye alisema, hey, mimi sasa nitapiga kanisa tena, ukai haha dua kanitha, because huyo pastor ni yeye ameharibu Naomi Gathoni. Mimi hata si blame Naomi sana kama venye na blame huyo pastor wake. Pastor wazimu, pastor ambaye amekuwa akimtumia vibaya, anamuingisha in this particular, hata sielewi. Unaamini aje pastor yako unampatia 180,000 alafu unaenda kwa street unaanza kulala kwa street tena, na saa zingine unalala kwa police station. Kuna kitu moja watu hawajaijua and I have to say it here, which Naomi alikuwa anafanya Rigo. Nimekumbuka saa hii. Do you know sheria ya Kenya inasema ukienda mahali ukose mahali pa kulala, huna pesa ya lodging na huna kitu yoyote, umechelewa, hata kaa uko na gari uko na nini, unafaa kwenda kulala kwa police station, watakupatia accommodation free of charge. Wengi wenu hamjuangi hivyo, you don't know. Sasa si ni wachanua because nyi huanga mnadhani, oh, nikienda kwa police station niseme hivi mimi nitakamatwa, nitasikwa, nitasikwa, utasikwa, sikwa. Ni mbaya. Nimeona watu hapa kwa comment section wameweza kuchangamka, wenye wako live hapa na mimi. Mangi David ikare kiogo kia mundu, yani Destiny Connectors wanakuja na wewe unaenda kwa Destiny Connector wa mapastors. Ndakarĩte ta nũgũ. Utakasirika, bado hujakasirika. Wacha nisome ingine. Aha, Rebecca Wanjiku anasema hawa mapasta waletwe hapa onao tu nĩmatũkoholire mati. Hey, ongeeni Kiswahili kama huwezi ongea Kiswahili. I'm not going to read your comments, by the way. I'm that toxic. Toxic me.